Kwa sasa hatua ambayo tunayo ni ujenzi wa hii ghorofa ya chini, ambayo ghorofa ya chini ina jumla ya vitengo vinne, ambavyo vitengo hivyo vinne ni kitengo cha masuala ya consultations, dialysis, famasia na mionzi yote ambayo inakaa chini. Kwa hivyo vitengo vingine ambavyo vinabaki nane nimeviweka vinafuatia sehemu ya juu. Kwa sasa mradi huu mpaka unapokamilika kabisa phase zote mpaka mwisho unategemewa kugharimu shilingi bilioni 17.7. Lakini kwa awamu hii ya kwanza ulikadiriwa kutumia shilingi bilioni 4.4, ambapo mpaka sasa kwa matumizi ya fedha shilingi bilioni 4.2 zimeshapokelewa kituoni ambazo zinaendelea kwenye matumizi, na kwa balance ambayo iliyoko sasa hivi ambayo imebaki na yenyewe itaingia kwenye matumizi ni milioni 795 so far katika hizo fedha ambazo zimeshawahi kupokelewa.
Tuko kwenye hatua ya ukamilishaji wa jengo hili. Tunaona kwamba tumeanza kulijenga awamu kwa awamu. Tulipanga kutumia shilingi bilioni 17. Kwa sababu fedha nyingi zinapatikana kwa mapato ya ndani, sasa hivi tumetenga bilioni 4.2 ambazo ndio zimeanza kutumika katika awamu hii ya kwanza. Tutaendelea mpaka floor ya tatu ambako kutakuwa na sehemu mbalimbali, lakini sehemu hii tulipofikia tumetumia bilioni 4.2 ambapo tunaendelea kumalizia na shughuli kama unavyoona zinaendelea kufanyika. Mwakuta mafundi wengi sana wanashughulika katika kila section. Uhamishaji, tulikuwa tunatumia vyumba fulani kama store. Sasa kwa sababu tunavihitaji kuvitumia, tunahamisha vifaa kwenda. Lakini pia nimekagua mazingira ya nje na kuwashauri kwamba mazingira ya nje nayo ni muhimu. Tumepata jengo zuri sana na litakuwa zuri, lakini bado uzio wetu unaonekana wa zamani. Kwa hiyo tutenge bajeti kwa ajili ya kutengeneza uzio uwe nao wa kisasa, uendane sambamba na majengo yaliyopo hapa. Kilichopungua tu hapa ni ile kasi ya umaliziaji, kwa sababu tunafahamu viongozi akiwepo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Makonda amenielekeza kwamba nenda kaangalie na kuhimiza sana kasi ya ukamilishaji wa ujenzi, kwa sababu wananchi wanahitaji huduma, wapate huduma kutokana na ile hospitali. Sasa hili lilikuwa ndio linachelewa. Tunaona mkandarasi ameongeza mafundi na wapo kazini wanafanya.
Kazi hii imekwenda kwa kasi kubwa mno. Changamoto ya fedha sasa hivi hakuna kabisa. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo tu umeonyesha kwamba kile ambacho tunalenga na kwa faida ya wananchi wa jiji la Arusha imepata nafasi na imepata pia watu wasimamizi wazuri. Lakini kubwa mimi nashukuru kwa pamoja kwamba jengo hili litakuwa na manufaa makubwa sana kwa jiji la Arusha. Kwa sababu kwanza ni jengo ambalo litakuwa ni jengo la pekee lenye uwezo wa kuchukua watu wengi, wagonjwa wengi, lakini pia ni jengo ambalo lina vifaa vingi vya kisasa ambavyo sasa hivi tayari wameanza kuvifunga. Kwa hivyo kwa sasa hivi toka wakati wanaendelea kujenga, lakini mpaka sasa hivi bado wanapokea wagonjwa wengi, wanapata huduma na wanaridhika mno. Kwa hivyo kwa sisi kama kata ya Engutoto, kwanza tuchukue nafasi hii kushukuru uongozi wa serikali, Mama yetu Samia Suluhu Hassan kutuletea fedha nyingi, kwa sababu ameifungua, ameweka jiwe la msingi, lakini pia yeye ndio mwanzilishi wa kwanza kuhakikisha kwamba ameona changamoto ya huduma ya afya kwenye jiji la Arusha, akaona ni vyema tuwe na hospitali yetu ya wilaya, akatuletea fedha, lakini pia akaja kuzindua. Kwa hiyo hilo tuchukue nafasi kumshukuru. Lakini